Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Konde Music World, hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize bana kumshtaki CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye alishakuwa bosi wake. Hii ni baada ya Diamond bana siku ya juzi bana kwenye happy birthday ya mtoto wake Tiffah kuimba nyimbo ya Kwangwaru ambayo alishawahi kuifanya na mzee mzima Harmonize. Na ikumbuke kwamba tokea Harmonize bana ameondoka kwenye record label ya mzee mzima Diamond kuja kujitegemea kwenye record label yake inayojulikana kwa jina la Konde Music World bana, ilionekana kwamba kulikuwa kuna mkataba ambao Diamond amekuwa akimshutumu mzee mzima Harmonize kwa maana kwamba Harmonize ilibidi alipe huo mkataba zaidi ya shilingi milioni 600, na Harmonize alihangaika kweli kweli, na kama mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kunukuu hiki ambacho nimekusogezea, kwa maana kwamba Harmonize alijipiga kweli kweli mpaka kuilipa hiyo pesa kwa mzee mzima Diamond. Na kwenye huo mkataba ulikuwa unaandikwa kwamba baada ya Harmonize bwana kumlipa stahiki zake Diamond, ilionekana kwamba Diamond hatahusika kujishughulisha kwenye muziki wowote ambao alisha kuimba na mzee mzima Harmonize. Kama akifanya hivyo, basi dhahiri sheria kwamba atakuwa amemkosea Harmonize, na vifungu vya sheria vinaandika kwamba Harmonize anatakiwa kumshtaki mzee mzima Diamond. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya Diamond, dhahiri sheria kwamba Harmonize ni haki yake kumshtaki mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba Diamond ameonekana kwamba akiimba hii nyimbo ya Kwangwaru ambayo amekuwa akishirikiana na mzee mzima Harmonize, licha kuwa tayari walishamalizana, kwa maana kwamba Harmonize alishamaliza mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba Diamond hakuwa na haki ya kuimba hii nyimbo ya mzee mzima Harmonize inajulikana kwa jina la Kwangwaru, kwa maana kwamba amefanya makosa, ndio maana Harmonize ameamua kumshtaki mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba ni sahihi Harmonize kumshtaki Diamond baada ya kuimba hii nyimbo ya Kwangwaru. Na ikumbuke kwamba ni muda mrefu sana Diamond hakuwa kuimba hii nyimbo ya Kwangwaru, kwa maana kwamba kila show ambazo amekuwa akizifanya mzee mzima Diamond amekuwa akikwepa hii nyimbo ya Kwangwaru ambayo ameimba na mzee mzima Harmonize, kwa maana kwamba tayari walishamalizana na Harmonize. Kwa hiyo hii ni haki ya mzee mzima Harmonize, kwa maana kwamba hii nyimbo ni ya mzee mzima Harmonize, kwa maana kwamba mapato yote ambayo amekuwa akipatikana kwenye hii nyimbo kwa hivi sasa zaidi sheria kwamba alikuwa akiyapokea mzee mzima Harmonize. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kuimba hii Kwangwaru kwenye hii happy birthday party yake ya mtoto wake, hapa namzungumzia Tiffah, kiukweli ni makosa, ndio maana Harmonize ameamua kumshtaki mzee mzima Diamond. Ameandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story juu hiki ambacho kinaendelea na kusema kwamba Diamond my brother, kwa hiki ambacho umekifanya kiukweli sitaweza kukufumbia macho, kwa maana kwamba umejawa na sifa, lakini kwa hapa bana utanisamehe, kwa maana kwamba nakuburuza mahakamani kwa hiki ambacho umekifanya, kwa maana kwamba nishakulipa stahiki zako zote za kile ambacho umekuwa ukitaka tokea nimeondoka kwenye record label yako ya Wasafi tokea mwaka 2019, nilishamalizana na wewe kwa kila kitu. Sasa kwa hiki ambacho umekifanya, dhahiri sheria kwamba umenikosea. Kama hautaomba msamaha, basi dhahiri sheria nitakuburuza mahakamani kwa hiki ambacho umekuwa ukikifanya. Kweli ni kwamba nimechukizwa na hiki, kwa maana kwamba wewe umejawa na sifa, umekuwa kila siku ukijisifia kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kukukuta, kwa maana kwamba wewe ni mbunifu na kwa kile ambacho umekuwa ukifanya unajiona kwamba umekifanya kwa ukubwa. Sasa kwa nini wewe unatumia nyimbo za wenzio na umekuwa very harsh kwenye nyimbo zako, kwa maana kwamba kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya, kila kitu ambacho umekuwa ukikitunga kwa mikono yako, mtu yeyote ambaye atakayekuwa akikitumia lazima umpige copyright, lakini pia lazima umpige strike. Sasa kwa hiki ambacho umekifanya kweli ni kwamba nitakushtaki na inatakiwa mara moja uniombe radhi, lakini radhi ambayo utakayoniomba sio hivi hivi, lazima unilipe kwa hiki ambacho umekifanya. Ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story juu hiki ambacho amekifanya Diamond baada ya video clip bana kusambaa kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Diamond akiimba hii Kwangwaru ambayo alisha kuimba na mzee mzima Harmonize, kwa maana kwamba hakupata ruhusa kutoka kwa Harmonize kuimba hii nyimbo. Na ukweli ni kwamba sheria zinaeleza kwamba msanii kuimba nyimbo ya msanii mwenzio bila idhini yake ni kosa kisheria. Kwa hiyo kwa kitendo ambacho amekionyesha Diamond kuimba nyimbo ya Kwangwaru ambayo alishirikiana na mzee mzima Harmonize bila idhini ya mzee mzima Harmonize ni kosa kisheria. Kwa hiyo Harmonize ni halali kwenda kumshtaki mzee mzima Diamond, na Diamond anatakiwa amlipe mzee mzima Harmonize licha kuwa ile nyimbo bwana walitunga kwa wote hapo Wasafi, kwa sababu tayari Harmonize alishamlipa stahiki zake mzee mzima Diamond kama alivyozungumza hapo. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza haya mzee mzima Harmonize bana, bibi Mange Kimambi all the way from Marekani Ukweli ni kwamba naye pia ameliunga mkono swala la Harmonize kumburuza mahakamani mzee Diamond. Hii ni baada ya Diamond bwana kuimba nyimbo ya Kwangwaru kwenye birthday party ya mtoto wake Tiffah kuonekana kwamba ni kosa, na Bibi Mange Kimambi ameandika kusema kwamba hili swala kiukweli na kuunga mkono kakaangu na nitakusupport kwa kila kitu, hata kama utakuwa umefemea pesa kumshtaki huyu mtu bwana, mimi nitakuongezea kwa sababu amezidi. Yeye nyimbo zake amekuwa mkali kweli kweli. Sasa kwa nini nyimbo za wenzie amekuwa akiziimba, au ndio anatafuta kiki kupitia wewe Harmonize? Kwa maana kwamba hivi sasa bwana umekuwa ukiwatengenezea kiki baadhi ya wasanii kutoka huko Tanzania. Kwa hiki ambacho kiukweli Diamond amekifanya, sitaweza kukiunga mkono na kuunga mkono kakaangu Harmonize mburuze mahakamani Diamond kwa hiki ambacho kinaonekana. Ni kitu ambacho kiukweli kina zua vuta ni kuvuta kwa mtandao wa kijamii baada ya pia Mange Kimambi kukiunga mkono juu hiki. Sasa baadhi ya mashabiki wa mzee wa Harmonize nao pia imekuwa kama vile wakimsupport Harmonize kwa hiki ambacho amekizungumza, lakini mashabiki wa Diamond wamesema kwamba Harmonize hawezi kumshtaki Diamond hata iweje, kwa maana kwamba Harmonize hana pesa kuweza kumuendesha mzee wa Diamond. Hivi sasa Harmonize amekuwa akitafuta tu kiki kwa mitandao ya kijamii, ameona kiki yake yeye na Posh Queen imebuma, sasa anaamua kupitia migongo ya watu ili aweze kujipatia hizi trending. Kweli ni kwamba hakuna mtu ambaye atakaye msupport kwa hili, kwa maana kwamba amefungua kampuni yake ya beti, lengo na nia kutengeneza attention ili aweze kujipatia kipato. Kweli ni kwamba Harmonize hivi sasa muziki umemshinda, kwa hiyo amekuwa akitafuta tu trending kupitia migongo ya watu, kwa maana kwamba hatakuwa na uwezo wa kumshtaki Diamond, kwa maana kwamba hii nyimbo wakati wanaitunga yeye na Diamond inaripotiwa kuweza kwamba Diamond aligharamia kila kitu kwenye nyimbo, na hata mkataba unaeleza kwamba nyimbo zote, lakini sio hii nyimbo ya Kwangwaru ambayo waliimba na Diamond, kwa maana kwamba nyimbo zilizobaki zote Harmonize anastahili nazo na ana haki nazo, lakini hii nyimbo ya Kwangwaru Diamond bwana naye pia humu ndani ana mchango. Yeye mwenyewe Diamond alikuwa hataki tu kuimba hii nyimbo wakati kwenye show zake, kwa maana kwamba aliona kwamba labda atampa kiki mzee mzima Harmonize, lakini baada ya kuonekana kwamba Harmonize hana lolote, na ndio maana aliamua Diamond aiimbe hii nyimbo usiku wa party ya mtoto wake Tiffah Dangote huko South Africa. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Na nje kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea, unadhani kwamba Harmonize kumshtaki mzee mzima Diamond hii ni baada ya kuimba Kwangwaru kwenye birthday party ya mtoto wake Tiffah? Nahisi kwamba Harmonize ana haki ya kumshtaki mzee mzima Diamond au Diamond ana haki ya kuimba hii nyimbo licha kuwa Harmonize alishamalizana na mzee mzima Diamond? Hem, drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy matufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambako tuna trend hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kitu chako bora kuja kupatia updates zote za mastaa wanaopenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baki nasi for more update. Ciao.